Bana, Yanga mpaka hivi sasa kwenye masuala ya usajili wanaonekana wanakwenda vizuri, haswa kutokana na aina ya wachezaji ambao tayari wamewasajili, hususan katika wachezaji wawili ambao wamewasajili na kuwatambulisha pia kwa siku ya juzi. Hapa namzungumzia Depu, lakini namzungumzia pia bwana mdogo Allan Okello kutoka pale nchini Uganda kwenye kikosi cha Vipers. Tayari wameanza mazoezi na kwenye mazoezi ambayo amekuwa akiendelea so mchezo jamaa wako busy kweli kweli, wako serious, wanaonekana wanafanya mazoezi ambayo sio mchezo. Mazoezi haya ambayo wanayofanya ni kwamba wanaonyesha kwamba wana uchu mkubwa wa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, na uzuri ni kwamba wote wawili wamefanya mazoezi wakiwa kwa pamoja. Hapa namzungumzia Depu pamoja na Allan Okello ambao wameanza mazoezi kwa kasi na mazoezi yao ni ya kasi kweli kweli, wanaonekana wana hamu na uchu wa kuhakikisha kwamba wana show ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Depu moja kati ya mchezaji ambaye ni hatari, mchezaji ambaye ameshafanya makubwa, mchezaji ambaye amekupita kwenye vilabu mbalimbali na amefanya makubwa pia katika vilabu ambavyo amepita. Depu Young Africans kupata saini yake haikuwa jambo jepesi wala haikuwa jambo rahisi hata kidogo. Wengi wanajiuliza kuhusiana na Depu, namna ambavyo Young Africans wamefanikiwa kumpata na vilabu ambavyo amepita. Sasa wengi wanajiuliza kwamba Young Africans wamefanikiwa vipi kuweza kumpata huyu mwamba, na kwa asilimia kubwa hapa tunaweza tukampongeza kocha wa Young Africans, kocha Pedro Goncalves, yeye ndo ambaye alishinikiza uongozi wa Young Africans kuweza kumpata mchezaji huyu, lakini pia kitita ambacho Young Africans wametoa ni kitita kirefu haswa, na hii imetokana pia na ushawishi mkubwa wa kocha. Ameweza kumshawishi pia mchezaji akakubali pia kufanya naye kazi. Na kwenye hili dili Young Africans wametumia pia zaidi ya bilioni 1.2 kuweza kumpata mchezaji huyu. Hizi ni pesa za Kitanzania ambazo nazozungumzia hapa, pesa pia ya kumnunua na pesa pia binafsi ya mchezaji, zote kwa pamoja ukiunganisha zinafika B 1.2 ambazo Young Africans wametumia kumsajili Depu kama Depu. Lakini pia haikuwa rahisi hata kidogo kwa Young Africans kuweza kufanikiwa kumpata huyu mwamba. Na haya mambo tumezoea kuona vilabu mbalimbali vikubwa vya Uarabuni vikifanikiwa kupata wachezaji kama hawa, lakini vilabu vingine ni kama Mamelodi Sundowns ambao wamekuwa wakifanikiwa kuweza kusajili wachezaji kwa B plus something, kitu ambacho kwenye ardhi ya Tanzania hili alipo. Lakini pia mwamba Depu kabla ya kwenda Ulaya, Depu pia alikuwa ni mchezaji bora sana wa COSAFA, alifanya vizuri pia lakini pia alikataa ofa ya vilabu kadhaa pia hapa kwenye bara la Afrika. Hapa tunazungumzia pia Orlando Pirates, lakini pia Kaizer Chiefs, Al Ahly pia Cairo. Na mwamba baada ya hapo akafanikiwa pia kwenda kucheza ligi kubwa barani Ulaya, tena ligi ngumu kweli kweli. Hapa tunazungumzia ligi ya Ureno, ambapo pale utakuja kuona kuna vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri pale Ureno. Hapo unazungumzia Sporting Lisbon, Benfica pamoja na Porto na vilabu vingine ambavyo tumekuwa tukiona vikifanya vizuri pale Ureno. Lakini pia unazungumzia ligi ya Serbia. Kuna timu ngumu ambapo tumekuwa tukiziona pia kwenye michuano ya Europa League, lakini pia UEFA Champions League kama wale Crvena pamoja na Partizan ambao tumekuwa tukiwaona kwenye Europa League. Lakini pia kuna kwenye ligi ya Poland ambapo ametokea katika kikosi ambacho alikuwa anakipiga pale Poland, ligi ambayo kidogo inaonekana imechangamka nzuri na bora. Lakini pia utakuja kuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye Young Africans haikuwa rahisi sana kumpata na kuweza kushawishi pia klabu ya Radomiak ya pale Poland na kuweza kumwachia pia mchezaji huyu. Young Africans hapa wamepata mali na pengine kama akiwa fiti kwa asilimia kubwa na akaendana pia na hali ya mazingira, anaweza akaibeba Young Africans mabegani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Allan Okello, namna ambavyo pia ameonekana ameanza mazoezi yake, ni moja kati ya mchezaji ambaye pia ataisaidia Yanga kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kutokana na ile eneo toka ameondoka Steven Aziz imekuwa ni changamoto kwa bwana mdogo kusajiliwa kwake na namna ambavyo ameanza mazoezi, basi inaashiria kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Young Africans wanakwenda kunufaika naye kiungo huyu wa ushambuliaji Allan Okello pamoja na Dep. Hizi ni sajili kubwa ambazo Young Africans wamezifanya kwa hizi siku 3 ambazo zimepita hapa. Sasa mazoezi tayari wameanza na Young Africans wako kwenye mipango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakabili Al Ahly kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wataanzia ugenini then watageuka naye kuja kusaka alama 6 dhidi ya Al Ahly. Je, watafanikiwa ama watapata alama 3 tu pekee? Je, Dep atapata nafasi? Lakini je, vipi kuhusiana na Allan Okello, naye pia atapata nafasi? Kikubwa ni kuendelea kufuatilia Gift Online TV na mimi nitakufahamisha vizuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, timu ambayo inaonekana imejipambanua vizuri na mashabiki wana imani kubwa na kikosi hichi cha Young Africans kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya usajili, lakini pia ukiwatazama viongozi, ukiwatazama pia wachezaji wa Young Africans, namna ambavyo wamekuwa wakiamini kwamba kikosi chao kipo imara na wanaweza wakafanya jambo lolote lile dhidi ya timu yoyote ile ambayo wanaokutana nayo kwenye michuano mbalimbali. Lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakijipambanua kila sekta, Young Africans wanaonekana wamekamilika. Ukitazama namna ambavyo uongozi unafanya mambo yake, lakini pia kwa upande wa wachezaji namna ambavyo wamekuwa wakijituma uwanjani, yote inaonyesha kwamba Young Africans wamedhamiria kuendelea kufanya makubwa tofauti na klabu nyingine, namna ambavyo wamekuwa wakipanga mipango yao. Sasa ndugu yangu, Young Africans wachezaji wapya tayari wameshafanya mazoezi. Vipi wewe mpaka hivi sasa bado hujasajili? Vipi wachezaji utajipata lini? Vipi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika unakwenda kuingia vipi dhidi ya wapinzani ambao unakwenda kukutana nao? Haya ni maswali pia kuweza kuendelea kujiuliza zaidi. Hii ni Gift Online TV, mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Endelea pia kuenjoy na burudani ya michezo. Kikubwa ni kipindi cha usajili na tupo tayari kukujuza kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye masuala haya ya sajili. Bye bye.